My Story.
Usiniache nitaumia, nikimwona kamoyo kanatulia, nashindwa kuvumilia, usiniache nitaumia.
Hii imeendelewa kwako na Star Extension Media Pro. ZBLACK Bra ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, yani Afrobeat. Akiwa nchini Holland Agosti 2007 alianza kupambana na kipaji cha kuimba. Mnamo mwaka 2009 nchini Holland alianza na muziki wa hip hop, ukiwa ni muziki wake wa kwanza kwa lugha ya Kiswahili. Na mnamo mwaka 2010 walikuja wasanii wakubwa shuleni kwa ajili ya kutafuta vipaji kwa vijana. Alibahatika kuteuliwa kati ya washindi kwenda kupiga story mbili tatu na wasanii na kupiga freestyle. Hiyo ilikuwa live show kwenye TV Netherland 3. Uteuzi huu ulimfanya ZBLACK Bra atokee kwenye TV kubwa mara mbili nchini Holland. Alijivunia sana lugha yake ya Kiswahili na ndiyo alikuwa anaitumia kwenye freestyle zake. Na baadaye alisomea media production, yani Photoshop, Adobe Premiere, na baadaye alikuwa director wa Holland Got Talent. ZBLACK Bra alipendelea sana kutumia lugha ya Kiswahili na haswa lengo lilikuwa kuimba kwa kutumia lugha ya Kiholanzi. Ila baada ya kuona kuwa hakuna msanii ambaye anafanya muziki kwa Kiswahili hasa barani Ulaya, ndipo alipobadilisha mawazo akaamua kuimba nyimbo kwa kutumia lugha ya Kiswahili ili tu aweze kuitangaza lugha yetu ya Kiswahili, lugha adhimu zaidi hasa kule pande za Ulaya. Na mnamo mwaka 2010 alitoa wimbo wake wa kwanza na video ya kawaida tu, ila watu walipokea vizuri na alizidi kupata nguvu na kujidai kuwa anaweza kufanya makubwa na kufika mbali. Na Julai 2010 alialikwa Paris kwenda kutoa burudani kwenye Miss East Africa. Watu wengi walishangaa na walifurahi mno waliposikia anaimba kwa kutumia lugha adhimu ya Kiswahili. ZBLACK Bra alipata sapoti kubwa kutoka kwa mapromota wa Italy pamoja na wale wa Spain. Agosti 2010 alialikwa Spain kwenye Kenya Festival, na tarehe 14 Novemba 2014 ilikuwa show yake ya kwanza ambaye alimfungulia pazia star mkubwa Ommy Dimpoz wa Tanzania nchini Holland. Na show hii walikuwa wawili tu. Na ifahamike kuwa alitumia uwezo mkubwa wa kulimudu jukwaa, yani stage, na alifanikiwa sana. Mnamo Julai 2015 alipewa nafasi ya kumsapoti msanii kutoka Ghana anayefahamika kwa jina la Sarkodie, ambayo alikutana kule nchini Belgium, na hii ilikuwa inafahamika kama Antwerp. Watu waliokuwa wanaongea lugha ya Kiswahili hasa wale wanaotoka East Africa walishangaa sana. Walishangaa kumwona ZBLACK Bra akipewa nafasi kama hii, kwa sababu ukizingatia hata ukiwa Western Africa na haikuwa rahisi kupewa nafasi ya kutumbuiza. Vile vile ukizingatia kuwa anatumia lugha ya Kiswahili. Show nyingi alizokuwa anaalikwa kuimba zilikuwa show kubwa mpaka mwenyewe alikuwa haamini. Alifurahi sana, na kwa sababu lengo lake kubwa lilikuwa kutimiza ndoto yake ya kuwa star na kuhakikisha Kiswahili kinakubalika na kuwa lugha yenye ladha nzuri kwenye muziki. Mnamo tarehe 1 Aprili mwaka 2016 alianza kupata show za kiwango cha juu sana. Wakati huo bado alikuwa anaishi Holland. Alipigiwa simu mbili tofauti kutoka Belgium kwa ajili ya kumfungulia pazia Diamond Platnumz. Simu nyingine kutoka Belgium alimsapoti msanii Bisa Kdei kutoka Ghana, na hiyo ilikuwa Disemba 17, 2016. Walikuwepo vijana wengi wa kufungua pazia, ila ZBLACK Bra alikuwa peke yake ambaye alitumia lugha ya Kiswahili kuimba, yani kuperform. Alijivunia na nyimbo zake kwa kweli, hata watu pia walizipenda na walifurahi kwa kipaji chake alichokionyesha, na alijisikia kuwa akifanya kitu tofauti na alipokelewa kwa shangwe kubwa. Alijiona kuwa ni mtu wa tofauti, yani special star. Na mnamo mwaka 2017 Februari 25 aliimba na Yamoto Band nchini German kule Frankfurt. Alijitengenezea na kuitwa Swahili Artist. Jina hili aliitwa sana na watu kutoka Western Africa kutokana na uwezo ambao alikuwa ameuonyesha tangu awali, na hivyo basi watu mbalimbali walijitokeza ili tu kufanya naye biashara za matangazo kama yale ya Europe Tour. Hapa nazungumzia Sweden, Norway, Denmark, Germany na Belgium. Na baadaye aliweza kufanya show zake mwenyewe bila msanii mwingine, na kiukweli mwenyewe hakutegemea kuwa watu wangeweza kujaa, na akajaza, watu wakajaa kweli kweli. Kuburudika na kufurahia ilikuwa sehemu ya show zake. Watu walionyesha mapenzi makubwa tena ya ukweli, na baadaye alijazwa na moyo wa kuendelea kufanya kazi za muziki. Na mnamo Julai 8 mwaka 2017 alikuja Alikiba pamoja na msanii Davido kutoka nchini Nigeria. Walikuja kuperform nchini Belgium. Walikuwepo wasanii chipukizi wengi, na msanii Alikiba alisema hatopanda jukwani kama hawatomleta msanii ambaye angeimba kwa Kiswahili. Alikiba alikataa kata kata.
Tena kufunguliwa pazia na msanii ambaye ataimba lugha nyingine. Na wakati huo alikuwa ameandaliwa msanii kutoka Nigeria. Hii ilipelekea waandaji wakamtafuta ZBLACK Bra na alifanikiwa kwenda kumfungulia pazia Alikiba. Na mnamo mwaka 2018 alifanikiwa kumfungulia pazia Rayvanny wa WCB Tanzania ambaye aliimba na kuperform live pale nchini German. Mnamo mwaka 2019 alitulia na kusoma upepo muziki na kuangalia jinsi gani unavyoelekea. Na wakati huo huo alikuwa anafanya show ndogo ndogo na akabahatika kutoa nyimbo moja tu. Na mnamo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2020 alipata mwaliko wa nchini Denmark kwa ajili ya kumfungulia pazia Diamond Platnumz, na akiwa sambamba na artist wakubwa 6, yani Big Stars. Kila mtu alipania kuonesha mbwembwe zake kwenye steji. Hii ilimfanya ZBLACK Bra ajitume zaidi na zaidi, na akiwa pamoja na madansa wake wapya 9 ambao walishambulia jukwaa kikamilifu. 2020 ZBLACK Bra ametoa wimbo wake mpya ambao amemshirikisha msanii mkubwa wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Shishi Baby, yani Shilole.
Kweli na mapenzi ya kweli na unanipa natulia, Shishi baby wanilole. Wenzedia tuntafeli.
Na mpaka sasa wimbo huo unaendelea kufanya vizuri japokuwa kuna changamoto kubwa la janga la corona, yani COVID-19 unaosababishwa na coronavirus. Hivi sasa yuko mbioni kutoa video inayofahamika kama biography inayozungumzia maisha yake kwa ujumla. ZBLACK Bra anategemea kufanya mambo makubwa zaidi ndani na nje ya Europe, tena kwa kuhitaji sapoti kubwa sana kutoka kwa Afrika wenzake. Hapa nazungumzia East Africa na sehemu kubwa ya Afrika, tena kwa wale wanaozungumza Kiswahili fasaha. Na ifahamike kuwa wote tunafahamu umuhimu na ubora wa lugha ya Kiswahili na jinsi gani ilivyo na thamani. Wote tumsapoti ZBLACK Bra kwa sababu ana mambo makubwa zaidi. Hii imeendelewa kwako na Star Extension Media Pro na imesoma kwako na Amini Likonde. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata update na story kali kama hizi. Hii ni Star Extension Media Pro.
Hii ni My Story.